Ni mkusanyiko wa wataalamu na watafiti kutoka mataifa zaidi ya 15 wakihudhuria mkutano huu wa pili wa kimataifa hapa mjini Moshi katika ukumbi wa NSSF Complex. Wanasayansi wanajadili uchunguzi wa magonjwa na kuwasilisha tafiti mbalimbali, hatua inayolenga kuimarisha huduma za afya nchini Tanzania na kimataifa.
To me before, I'm honest.
Mkutano huu ni fursa ya kipekee kwa Chuo cha Tiba Kishiriki cha KCMC na shirika la Msamaria Mwema. Profesa Gilead Masenga ni mkurugenzi wa shirika hilo na hospitali ya rufaa ya kanda KCMC. Anasema kongamano hili linatoa nafasi kwa wataalamu wa ndani na nje ya nchi kubadilishana ujuzi na kujifunza mambo mapya katika sayansi ya tiba.
Kama nilivyoona, asilimia 65 ya wataalamu wa kada mbalimbali za afya wanamaliza masomo yao, wanasoma katika vyuo vikuu binafsi. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza tu kwamba mchango mkubwa wa vyuo vikuu binafsi kwenye kutengeneza wataalamu mbalimbali wa afya. Nikatoa kwa mfano mwaka jana, asilimia 65 ya wanafunzi wa udaktari mwaka wa kwanza wako kwenye vyuo vikuu binafsi. Kwa hiyo serikali wanaliona hilo. Mimi nilikuwa tunasisitiza kwa ule umuhimu wa ushirikiano pamoja na serikali, kwa sababu serikali ni mdau mkubwa kwa vyuo vikuu binafsi, hasa hivi vya kwetu kwa cha kanisa. Tunashirikiana na serikali na serikali imefanya kazi na sisi bega kwa bega, lakini tukaona kuna umuhimu vile vile wa kutoa rai kwa serikali waendelee kutoa mchango wao katika vyuo vikuu binafsi, kwa sababu serikali kama unavyofahamu serikali ina nguvu.
Wataalamu hawa kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo kutoka Ujerumani, Uswizi na nchi za Afrika wanafanya mawasilisho ya tafiti zao hasa zinazohusiana na magonjwa yasiyoambukiza kama saratani na magonjwa ya moyo. Pia ni fursa kubwa kwa wanafunzi wa KCMC ambao wanapata nafasi ya kujifunza kupitia uchambuzi wa kina wa watafiti hawa wakubwa.
Sababu za mkutano ni kwamba vyuo vikuu vyote vinatakiwa viwe na mahali ambavyo vinaeleza majibu au results za tafiti zake. Kwa hiyo na sisi tuliamua toka mwaka jana kwamba tuwe na forum ambayo tutakaa na wadau na partners na researchers wenzetu ili tuonyeshe matokeo ya tafiti tunazofanya. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kwanza.
Makamu mkuu wa chuo cha KCMC Profesa Efata Kaaya anasisitiza kuwa mkutano huu ni hatua muhimu katika kuhakikisha vyuo vikuu vya tiba nchini vinakuwa na mtazamo wa kimataifa.
Sasa hivi tafiti zetu tumejikita zaidi hasa kwenye huu mkutano. Tunatoa tafiti za magonjwa yasiyoambukiza. Kama unavyoelewa, magonjwa yasiyoambukiza yameanza kuwa na kasi zaidi. Kwa mfano shinikizo la damu, kisukari na mengine ya aina hiyo. Sasa haya tusipokuwa na tafiti za kutosha jinsi ya kuyakabili na kuweza kuzuia, kutibu, yanaweza yakatuletea madhara makubwa. Kwa hiyo ndio sababu kwenye kauli mbiu ya mkutano huu ni magonjwa yasiyoambukiza.
Tafiti za magonjwa yasiyoambukizwa zimepewa kipaumbele huku watafiti wakiendelea kutafuta majibu ya changamoto zinazowakumba wagonjwa wengi.
Nitawasilisha mada ambayo inaangazia masuala ya lishe zetu za asili ambazo tukijaribu kuangalia katika maeneo mengi kwenye nchi yetu zimeachwa na watu wengi kwa sababu ya mwingiliano. Watu wanatoka maeneo ya vijijini kwenda maeneo ya mijini. Wengi wanaiga vyakula vile vya kigeni, kwa hiyo tumeacha vile vyakula vya asili.
Serikali kupitia katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro Kiseo Yusuf Nzoa kwa niaba ya waziri wa elimu imepongeza mchango wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Tiba cha KCMC ikieleza umuhimu wa taasisi hizi katika kukuza ubora wa huduma za afya kwa jamii.
Kimsingi dunia sasa ni dunia ya utafiti, hasa kwenye sekta ya afya, ili wataalamu waweze kutimiza ipasavyo majukumu yao ya kuwahudumia wananchi. Lazima utafiti ufanyike, kwa sababu hata wataalamu wanasema no research no right to speak.
Kwa maana hiyo utafiti ni chanzo kizuri cha kufanya uchunguzi wa magonjwa yaliyopo yanayosumbua jamii, yanayosumbua wananchi, nia na madhumuni mwisho wa siku ili kupata sasa ufumbuzi wa kutatua hayo magonjwa.
Kwa watafiti, wataalamu wa tiba na wanafunzi wa KCMC, kongamano hili linatoa mwanga wa mustakabali wa utafiti wa tiba nchini Tanzania, huku likiendelea kufungua milango kwa ushirikiano wa kimataifa katika sekta ya afya. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.